Crazy Rocket now available on PMBet.
Narudi tena kwako Juma. Tunapomzungumzia mchezaji kama AZIZ Ki, ubora wake sasa hivi unauzungumziaje? Yani bado yuko bora ama ana struggle kuwa bora? Let's say toka amejiunga na Young Africans mpaka sasa hivi.
Kutokana na falsafa ya mwalimu ni mchezaji bora.
Bora kwako ni bora.
Yes. Kaivusha Yanga kwenye nyakati ngumu sana. Yes. Unajua kipindi ambacho Azizi unamkatia tamaa ndo kipindi ambacho Azizi anaibeba timu. Ukiangalia kwenye mechi ya Simba nadhani ndo ilikuwa ni dabi yake ya kwanza. Simba alikuwa anaongoza goli moja. Goli alifunga Augustine Okrah. Baada ya hapo ilipatikana free kick, akaenda akaiomba nani? Stephane AZIZ Ki.
Stefan.
Akaenda akasawazisha matokeo na ilikuwa ni dabi yake bora ambayo Azizi aliperform kwa siku hiyo. Lakini kwenye huo msimu pia kwenye mechi ya Club Africain ambayo Young Africans walicheza wakiwa away, alienda pia akaenda akafunga goli ambao ni mechi ambayo Yanga wakabahatika kuweza kuingia kwenye upande wa hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mchezaji bora na amekuwa pia anaamua baadhi ya moment nyingi uwanjani. Si aina ya wachezaji ambao utawapata kwenye phase zote mbili, kwamba akabe na ashambulie. Hauwezi ukampata kwenye hayo mazingira. Si aina ya wachezaji kama kina Max au kama kina Pacome, hapana. Yaani huwa na momenti zake, anaweza asicheze vizuri dakika 85 lakini akaiamua mechi kwa dakika 5 ambazo pasipo yeye kuweza kutarajia. Kwa hiyo ni Azizi ambaye nayemuona ni huyu huyu. Sema tu kwamba chini ya Ramovic kuna namna ambavyo kabadilika kidogo. Sasa hivi unamuona ana drop chini, anakuja anakaba, na mwalimu pia alimwambia ili uendelee kuweza kumaintain kwenye upande wa timu yangu inabidi uwe unakimbia sana uwanjani, unakaba. Ndio aina ya wachezaji ambao mimi nawahitaji, kwa sababu kama mnakumbuka mechi ambayo Young Africans wanacheza kule na ilikuwa ni Galaxy,
Johnny wanacheza
ile timu ya Ramovic,
ni Galaxy, TX Galaxy.
Galaxy, TX Galaxy.
TX Galaxy, si ndio?
Yeah.
Aliulizwa wachezaji gani ambao wamekuvutia baada ya mechi, aliwataja wachezaji watatu, Djigui Diarra, Khalid Aucho pamoja na Stephane AZIZ Ki. Haya ni maneno ambayo yeye aliyazungumza. Baada ya hapo mbeleni akaja akakabidhiwa nini? Akaja akakabidhiwa timu. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao hawezi kuwasaliti moja kwa moja kwa sababu ile kauli bado itakuwa na mhukumu. Hata Azizi asipoperform kwa namna gani vipi, hawezi kumweka bench kwa sababu tayari alishathibitisha kwamba hawa ni mmoja wa wachezaji bora kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kuna improvement ya vitu vingi ambavyo unaviona kwa sasa. Inawezekana asifunge au ama asiassist, lakini kuna baadhi ya majukumu ambayo amekuwa anafanyaje, ambayo amekuwa anayatimiza. Kwa mfano pia uwepo wa wachezaji kama kina Dube, kina Aziz, nadhani tension ya opponent ni kuhakikisha kwamba wao wanawafanyia marking bora ili wasiweze kuwadhuru. Ni kitu ambacho kina wanufaisha pia baadhi ya wachezaji kama kina Clement Mzize, kina Max pamoja na kina Pacome pia.
Ya, nakumbuka tuliwahi kuzungumza hapa na Ray akaniambia kwamba AZIZ Ki ni kiungo, kazi yake ni kutengeneza nafasi. Anapofunga maana yake ni kwamba ni kama ametoa bonus tu, lakini tulishuhudia moto wake kipindi kile cha Miguel Gamondi. Sasa hivi mpira wa AZIZ Ki kila unayemuuliza anakuambia kwamba AZIZ Ki amerelax, anacheza mpira wa kistaa. Lakini pia naomba nimnukuu hapa sasa Nasri Halfani, mchambuzi wa soka. Yeye anatuambia kwamba AZIZ Ki hajawahi kuwa bora akiwa Yanga. Anasema hivi, AZIZ Ki toka atue Yanga sijaona ubora wake kulinganisha na alivyokuwa kule ASEC Mimosas. Amekuwa mzito uwanjani, kitu ambacho kinampelekea kuwa na nyakati ngumu, hajafikia ubora aliokuwa nao ASEC Mimosas. Ray, unakubaliana na Nasri Halfani?
Yaani angekuwepo hapa
Unakubaliana na maneno ya mchambuzi huyu?
hata kidogo. Yaani mimi nafikiri nilizungumza hapa Betha, uliniuliza kwamba ni namna gani ambapo unaweza kumjaji mchezaji, nikakutajia kitu cha kwanza, numbers. Kwa sasa hivi yani mpira umeangukia kwenye takwimu, na takwimu let's say last season peke yake top scorer wa ligi alikuwa nani?
Stefan
Last season nilikuwa AZIZ Ki.
MVP alikuwa nani?
Aziz.
Amongst watu ambao alitoa assist nyingi, alitoa assist 7 last season. Huyo ni kiungo. Unaniambiaje huyo mtu hajawahi kuwa bora? Azizi ya mwenyewe aliojiwa akasema mimi msimu wangu bora katika career yangu ya soka ni ule msimu uliopita, ule msimu jana.
kabla ya msimu.
Wa Gamondi.
Ambao alikuwa Alichukua ligi, alichukua FA, alikuwa top scorer, alikuwa MVP, lakini pia kwenye wale ambao walitoa assist nyingi, wale watu watano wa juu naye alikuwepo.
MVP wa ligi.
Na niambia je, huyo ni kiungo ambaye hajawahi kuwa bora? Hizo namba ambazo zinakutajia hapa Betha, Asek hajawahi kuzigusa.
Sawa sawa.
Msimu huu kwenye ligi peke yake ameshafunga magoli 2 na ana assist 3. Unaniambia je, huyo kiungo hajawahi kuwa bora? Yaani labda kama unataka ubora sijui unaulinganisha na nini? Hii Tanzania hii, niambie kiungo wako bora anayehudumu kwenye namba 10 anayemgusa Aziz. In terms of numbers. Anayechuana naye ni mmoja, anayechuana naye ni huyu.
Msimu huu au? Msimu huu?
Hata msimu uliopita anayechuana naye ni huyu mmoja tu. Wewe utani sijui ni yeye Fei, yeye Fei, yeye Fei.
Fei, yeye na Fei.
Kwa nini? Kwa sababu ya ubora ambao wako nao. Kwa nafikiri akiba ya maneno inatakiwa. Tuko nusu ya msimu.
Tuko nusu ya msimu. Haya, sawa. Mtazamaji wa PMTV, drop comment yako hapo tuambie wewe unamtazama vipi Stephane Aziz Ki, ubora wake umeshuka ama umezidi kupanda akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa
Alafu Betha, inawezekana akawa atoi assist. Kuna kitu kinaitwa expected assist na expected goals. Anawezekana akawa anatengeneza nafasi lakini haitumiwi. Inawezekana akawa ametengeneza threat lakini haijatumiwa. Yaani unapoenda kumgusa mchezaji
Lakini tuweke tu nukta. Mimi nafikiri tuweke nukta hapa aliposema Juma. Kiwango chake sasa hivi kime drop.
In terms of what?
Sijasema kimedrop.
Ngoja, ngoja.
No, si nimesema ka improve kwa vitu vingi.
Betha, msimu
No.
Msimu huu Aziz ameimprove
Ka improve vitu vingi chini ya
uliopita
tofauti na msimu uliopita.
Ramovic.
Betha,
Yes, msimu uliopita, ngoja nikwambie.
Jamani.
ngoja Betha, msimu uliopita alitoa assist 7 kwenye ligi. Sasa hivi ana assist 3 nusu ya msimu. Unaamini mpaka msimu unaisha Azizi afikie assist 4?
Tunazungumzia cha sasa hivi, lakini kwa tunapiga mahesabu ya huko mbele, tunazungumzia tulichokiona.
Mimi Betha, mimi nilichokizungumza
Mpaka sasa hivi msimu uliopita alikuwa ameshafikisha assist 7. Ilikuwa bado.
hapana.
Kwa hiyo ni mapema sana kumjaji mchezaji.
Yaani it's too early.
Alafu na mimi nilichokizungumza ni kwamba kabadilika chini ya Ramovic. Azizi sasa hivi anakimbia sana, anakaba.
Kwamba Juma mwandamizi.
Juma mwandamizi bwana.
No, sijazungumza hivyo. Sijazungumza hivyo.
Yaani ni kwamba
No.
Kigoli anakutania.
yani sawa umezungumza. Ndio tunakubali, tunajaribu aja sawa.
Sijasema kama ka drop.
Okay, mimi nimekosea, kumradhi.
Mimi sikusema ka drop Azizi.
Haya. Kwa sasa hivi ameongeza mashambulizi.
Hatari anayo.
Mwandamizi.
Yaani alivyoanza season na sasa hivi ni vitu vile tofauti.
Kwa ni noma sana.
Sasa kauli ya kishabiki.
Watoto kuhadi. Watu noma sana.
Lakini sisi tumemuelewa Juma.
Lakini Betha, ulizungumza vizuri pointi ya kwanza. Azizi, ubaya ni kwamba kwa nini watu wanasema kiwango cha Azizi kimeshuka? Bonus aliyotoa msimu uliopita ilikuwa ni kubwa. Yaani sasa leo bosi wako mwezi wa kwanza tu kufanya kazi kwake akakupa bonus ya milioni 2.
Inshallah iwe heri.
Afu mwezi wa pili akakupa bonus ya 300,000. Bonus wewe sio haki yako. Unaifahamu hiyo? Bonus yani ile tu kwamba bana nyongeza hii Betha na appreciate kile ambacho umekifanya. Kwa nafikiri expectation ambazo watu wengi walikuwa nazo ndo zinawafanya waamini kwamba Aziz Ki ameshuka. Young Africans inatoka hapa, engineer anaenda kutana mama yake Azizi, anaenda kutafuta kiungo mshambuliaji, kiungo mtengeneza nafasi, of which regardless Young Africans ama Azizi kutokuwa anafunga this season, katika wachezaji ambao wanapiga risk passes ambazo zinaweza kuwa goli ni Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo yani watu wasije wakamjaji kupitia top scorer, na asipokuwa top scorer hata akifanyaje Beth, watu watakwambia ameshuka.